Siasa hata ambaye inapigwa katika hii taifa, mimi nataka niwaulize, usisikize watu wengi wanavyoongea. Pima. Ukienda nyumbani pima for your own sake na akili yako pima. Utaongelewa sana. Watu wataongea, watu wanasema oh, nilikuwa hapo nikipinga. Uongo mtupu, hakuna kitu unapinga. Everybody has become an opportunist. Kwamba akipata nafasi ya kumaliza mwingine amalize mwingine ndio apate yeye fame and popularity. Pima. Kwani nyinyi hamna akili ya kupima? Si mnayo? Si unaweza kuangalia ukapima ukasema huyu anasema ukweli kweli? Na kama anasema ukweli, mbona anasema sahihi? Mbona sio jana? Mbona sio juzi? Msije mkabebwa na hisia zetu. Even sisi tuko na mpango zetu, eh? Let me tell you, hapa hapa hao wote, hao waheshimiwa wote, hao wako na mpango yao. Usibebwe na mpango yao kwa hasara yako. That's the truth. Mimi naweza kujitolea nione nitapanga watu namna gani for my own personal benefits. Even us that came from ODM, if we took the easier route, wakati baada ya maandamano, we would not have joined the government of William Ruto. If we wanted to be very comfortable, tungekaa kule tukakaa tuendelee kupiga mdomo. But do we have another Kenya? Do we? Kenya ni ngapi? Na Wakenya ni nani? Sisi. Sasa vipi tukose uzalendo? Yani we become so unpatriotic mpaka hupendi nchi yako. Wewe kila saa unajua some people are giving us a difficult time. Ukitoka nje ya nchi kwenda kutafuta wawekezaji, some people give you some very silly stories they've heard from someone on TikTok or on Twitter, on X, anazungumzia kuhusu Kenya. Mpaka naambia huyu kule kwetu ni mpiga fujo tu huyu, hatumjui huyu ni nani. But the sentiments traveled so wide and fast.
Wacha nikuwe wa kwanza leo kutoka Tharaka Nithi, wana CS, kwa kupongeza na kupea shukurani. Nimeona hiyo breaking news imetoka saa hii. Unajua tulikuwa tumezoea kwamba breaking news ikitoka ilikuwa natoka CS Kindiki akiwa number 1 kila wakati, alafu number 2 alikuwa wengine kabla hujakuja. Sasa leo imetoka breaking news kwamba wewe ndio number 1 ukiwa Tharaka Nithi, lakini ile siwezi jua ukweli ni kwamba kwa sababu wakati Kindiki alikuwa number 1 wewe hukukua, sijui kama wakati angekuwa kama mungekuwa number 1 nyote wawili ama nani angekuwa number 2, lakini nafikiri ni vizuri alienda mbele ndiye akapata nafasi kwa kuwa number 1 sahi. Wana JOHO namfahamu sana, tulifanya kazi na yeye akiwa governor wa 001 pale Council of Governors, na huyu ni mchapakazi pia. Ili tusisahau, huyu ndiye alikuwa deputy party leader wa ODM, na saa hii kama hangekuwa CS wakati Raila Odinga ameenda kutafuta kiti ile, unajua huyu ndiye angekalia kiti ya ODM, si ni ukweli? Na ameniambia kwamba amefurahi kuwa Tharaka kwa sababu ameona ni kama extension ya Watharaka wengine, anaona kule pahali inaitwa Nyali.
Mheshimiwa Ali Hassan JOHO, CS wa Blue Economy na Mining. Mimi naitwa Joseph Jero Ing'ara. Yes. MC wa hapa jirani tu. Mheshimiwa JOHO, kuna kitu moja mimi nataka kuomba kidogo nikwambie tu. Hapa tumekuja kuona samaki, lakini Tharaka Nithi County imebarikiwa. Ndio ile county iko na mito mingi sana Kenya hii, ni kadogo kako na mito 13. Hatungetaka tuwe tunakuja kuona samaki pahali pamoja, wacha tusambaziwe maji kila mahali. Hii kitu najua si ngumu, ukienda kule useme kuna potential Tharaka Nithi ya samaki. Uambie hata si msikizana na CS wa maji. Hii Tharaka Nithi County tutatengeneza maji, tutoe maji inaendaka kwenu Indian Ocean. Maji yetu inaendaka kwenu Indian Ocean. Na ijai. Sasa wewe tupanga pange, mtupende mtupange tu huko. Tupate maji kwa maboma ya watu, tuweke samaki kwa maboma. Ukirudi Nairobi, salimia CS Kithure Kindiki. Salimia President, salimia Deputy President Kithure Kindiki. Mwambie watu wa Tharaka Nithi County sisi tumefurahi. Na tutaomba watu wa county pia, hii county government pia, vile inafanywa Nairobi, vile inafanywa na county government na national government pia wafanye, wapelekee watu masamaki na maji huko manyumbani, wasikuage tu hivi hivi na hivi. Thank you so much, Mungu awabariki. Asante.